This is our nation.
Our nation.
Oh, I love that song.
Ujumbe huu umeletwa kwenu kwa juhudi za National Youth Council, sauti ya vijana.
Yeah, man. And in studio tumejoiniwa na vijana wawili. Mmoja anaitwa Collins Amai, Assistant Engineer Kenha and Bliss Mark Service Limited. Karibu sana Morning Vibes.
Asante.
Karibia Mike, usiogope. Karibia.
Thank you, thank you.
Usiogope. I love it.
Usiogope. Yeah, man. And then we're also joined by Margaret Wambui, who is a renewable energy officer at REBEC, and of course, climate change activist. Karibu sana Morning Vibes.
Yep. Hi, Margaret.
Hi.
I actually thought you were on the phone.
Ah, karibu.
Margaret, REBEC ni nini?
It's not REBEC. It's REREC. It's
REREC.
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 the Rural Electrification and Renewable Energy Corporation.
Yeah. Pium, pium. Sasa tuongee juu ya energy today. Of course, we're talking about energy, roads, transport and infrastructure. If it is your very first time, labda umewasha redio ukasikia this goodness inatoka kwa redio yako mpaka ukuuliza, what are we talking about? Tumekuwa tukifollow conversation ya Youth Policy Dialogue Forum. Sisi kama mavijana tumesema sauti yetu lazima isikike, si tu kwa maneno ya future, maneno ya sahi pia. So election inafanyika, tunasikia 39% ya the voters watakuwa vijana.
Yep.
Tumesema tunataka hao 39% wote to show up kwa ballot so we can make the change. Alafu pia tunaenda kupigia kura nini? Usiende tu hapo useme ati ai, mimi napenda nani. Uliona kuna stud. Uchali hata ametuvalia Jays mazee, huyu ndio unaenda kuvotia. Hapana. Tunasema lazima tu discuss ma issues zenye zinatu affect na ku make ma decisions za vitu zenye zinatu affect.
That's right.
Juzi tuliona stima ikipotea.
Yeah, man.
Tumeongea juu ya mabarabara, tunasema hizi barabara venye zinajengwa, hata wanafikiria vijana wengi wanakuanga na magari. Hapana, tunakuanga na mabaiskeli. Hizi barabara zina reflect vijana.
Nothing. Hakuna hata path ya mabaiskeli.
Haya, haya, tunaongea juu ya transport and infrastructure. Is this the best that we can get ya transport na infrastructure yenye iko, aside from kuibomoa, kuuza hizo scrap metal zenye tulisema tumeacha, what can we do? It's why we're having this conversation. So welcome to the show. First things first, about 1/5 ya population in Africa is between 15 to 24. Si tunajua? That's 225 million people. And about a third are unemployed. At the same time, hii namba ni bigi sana ya people wenye wanaingia job market, lakini job ndio haziko. Transport sector is significant kwa employment ya mayouth. Fikiria venye leo umetoka kwa nyumba ndio uingie job, lazima ufikirie transport system network.
Yeah.
Pia tukiangalia National Road Network ime result in greater movement ya mavijana kutoka from county A to county B. Kasa hivi venye tunaongea kuna wasee wametoka tuseme Thika kuja kufanya kazi Nairobi.
Yeah.
Kama kungekuwa na super highway wangefika hapa saa ngapi?
Immediate. Very fast.
Exactly. So sisi tunataka, what are the barriers zenye zina stop young people from being employed in the energy sector? Na swali la kwanza nataka kuongea, tuanze na Amai. What is the current state of affairs kwa hii sector at the county level that young people should be made aware of?
Okay, if I may say, like when you go to the county, there's this tunaweza ona kuna hizo nini mbovu sana barabara huko kwa ma county huko ndani ndani, but ukiona mzuri like current affairs, like wacha tuseme like sahi kuna hizo road policy framework that kama sisi mayouths inafaa tujue kuna hizo, yes.
Nikuulize, kuko na swali bigi. Mayouth wengi husema maybe highway iko, lakini sasa barabara inakufikisha tu pali matatu inakushukia. Sasa kuingia kwenu hapo ni hop, step and jump, right?
Yeah.
Hapo hiyo sasa ni kazi ya KURA ama ni kazi ya KeNHA?
Okay, now kwa hizo nini za roads tunakwanga na KeRRA, KURA na KeNHA. KeNHA huwa wana deal na ma highways class S, class A, class B. KURA huwa wana deals na hizi za tao, barabara za tao. KeRRA nao huwa wana deal na hizi za hocha kiasi kiasi, za ndani ndani kidogo, alafu kuna za county. County ndio hizo yenye ina deal hadi kwako kwa nyumba huko ndani. Yes.
So
Kwa hivyo ndio.
Kishagi kabisa.
hapo ni MC yetu nafaa kuambia wewe unakuja hapa kupiga kura na tukupigie kura na hakuna barabara.
Yes. Yeah. Yes.
Kwa hivyo ni MC ndo anafaa ku
Sana sana ni yes, county ndio wanga wana deal na hizo za ndani ndani, yes.
kwa mashinani. Okay.
Yes.
So opportunities za mayouth hapa kwa hii sector kwa county ni gani?
So okay, as in ukienda kwa county like as per now is very minimal as yes, as I can see, but like chuo, inafaa wewe pia unajipatia hiyo the nini, moral ya kwenda ku amend, like kuna hizo manini nini za roads policies. Like unajua umetoka shule, you have a lot of things in your mind. So ukienda hapo, hata unaweza enda kwa county, you talk to them, unaambia ni aje, mimi niko na hii na hivi na hivi, hii nini ni mbaya, barabara hawana NMT, we need to implement. Uko na hii nini ya barabara, a design you want to implement. After that, hawa nini wase wanakwanga wazuri, wanaweza kuku nini, wanaweza kuku ear out. Then after that mnaweza ku nini discuss.
Unajua umesema kitu ingine hapo interesting. Umesema opportunities ni minimal.
Okay, ziko, lakini nao sasa inafaa una nini,
Lazima uengage.
Unajituma.
changamka.
Okay, unajituma ndio engage kwa policy.
Yes.
Haiwezi kuwa ati, oh, the opportunities are dripping.
They're here.
Ah, ka opportunity kama iliangukia kwa kichwa, hapana, lazima ujitume.
Yes.
Okay.
Na uende hapo kwa county uone CIDP inasema nini.
Yes, unaenda unaangalia wako na nini gani, hizo mani zao, hizo like nini zao, plans wako
Aha.
Yeah.
na nini. So unaenda unaangalia wako na nini, alafu unaambia uko na hii ideas. Yes, if it's okay, you can nini with them, you can share with them, then you can
All right.
Yeah.
figure out.
So tujitume mavijana. Is it the same kwa energy, Margaret? Kwa sababu unajua kama juzi tuliona stima venye ilifanyika. Na ukionga na by the way, stima hu affect vitu mob. Biashara. Kuna mayouth dem mazee wanasema stima inashinda ikifanya hazina kwangi na stima. Na sasa hiyo umefungua place ya chipo na umechukua loan mazee kutoka sijui wapi.
Yeah.
Sasa hauzi chipo na loan ndio inakukujia. So kuna opportunities gani kwa hiyo energy sector for mayouth?
For the energy sector, it's ni kama ni diverse sana, and with energy, the thing is si lazima utegemee stima ya KPLC.
Yeah.
That is a good thing with it. With energy, kama ni story hiyo ya chipo and maybe unatumia biashara yako na stima inashinda ikipotea potea, kuna other now renewable energy sources. Kuna kitu kama solar. Install solar kwa your business. With solar, stima haitaipotea. With solar hautaikatiwa stima. With solar you'll forever be on electricity.
Lakini Margaret, unasikia solar mazee prices zake ni za zile, kwani nitauza chips ama nitauza diamonds?
Sasa hizo ni myths.
Ati hizo ni mamyth.
As in, watu wanataka kusema solar is very expensive, but it's not.
Yeah.
Solar, kuinstall solar, it's very cheap.
Yeah.
As kama ni, let's say you're installing in a homestead na ni maybe lighting peke yake na TV and stuff, you won't use even more than 60,000.
Yeah.
Oi.
You see, Sheila, wewe ulikuwa ni show hiyo story ya huko home.
Hey, hiyo niliweka tu zile bulbs.
Hiyo installation.
Unajua zile bulbs? Niliweka tu bulbs hizo zingine nikasema nimeachia Mungu.
Watu wanaonanga solar, kuweka solar ni kitu kubwa sana ama inataka pesa mingi sana, but it doesn't.
So kuna hii issue apparently I've just done my research na nime find out ati as much as kuna opportunities, but we don't have enough engineers, especially youthful engineers.
Is that true?
Why is that the case, and is it true? Yeah, is it true?
I wouldn't say hatuna enough engineers, but
Yeah. And in a country of 45 million, only 2,000 engineers in the energy sector.
issue ni those are the only certified engineers. Sisi ma youth wengi huku nje, we are not certified by EPRA. Na ndo unapata most of us we cannot call ourselves engineers because kuna hiyo exam mtu anafaa kufanya kwa EPRA.
Aha.
So after umemaliza studies in school, you go now to EPRA, like in energy, kama umefanya course ya renewable energy, huwezi enda to EPRA directly kama umetoka kampo. That is where now kuna kuwa na tashwishi mingi sana. Lazima utoke nje ufanye maybe an extra course ya maybe 3-4 months, maybe in solar, ndio upate ile T3 license sasa ya EPRA for you to be able to install solar. Na that is not cheap.
Okay.
It's not cheap, yeah.
Sasa hapo ndio watu wengi wanapotea sana.
Hapo ndio sasa watu wengi wana nini?
Unapata nimetoka kusoma 4 years, tena unataka I pay another 40,000 for a 3 months course.
But nikiangalia mazee, okay, so kuna opportunities hapo ya change kufanyika kwa sababu kama kuna ma youth wengi wenye wamefanya engineering na wana drop off kwa sababu ati hawana hiyo extra 40K ama hiyo extra kufanya, kwa sababu even law, I mean, I don't think you're certified as a lawyer until you go to do the yeah.
Until you go to FSK.
Yeah, it's the same
Kenya School of Law, sorry.
So it's a similar thing.
with energy.
So kama ma youth mnaona hii ni opportunity yenye mnaweza fix, labda ikuwe part of the course, sijui, but these are the conversations. A lot of young Engineers, potential engineers wana drop off kwa sababu hawafanyi hiyo certification. Tukiangalia tena, what are the current trends in respect with youth involvement and inclusivity kwa sector? Are youth involved in process of coming up with CIDPs, especially kwa energy sector? I want to start with you. Tuongee juu ya roads.
With Kolo.
Ma youth wanakaa hapo wakisema, kwanza hii barabara ya Ngong Road hii ni ufala, hii tunafaa kunini ku fix. You're an engineer, by the way. Hiyo hapo Ngong Road kuna mistake ilifanyika.
Pale kwa ile bridge.
The second half, hiyo sio yenye ilifanywa na Japanese, hiyo ingine.
Okay, mi naweza sema unajua, like before nini like u build a road, kuna hizo manini nafaa unaangalia kwanza. Study, you do your study first, you do your research, you do your recon your, as in unaangalia ni nini inahitajika hapo ndani. After umeangalia kila kitu inahitajika, now you can do now your design. But now nini yenye wange na happen, issue wange na happen kwa hizo sasa barabara huwa ina happen from the nini of road design, from the design of the road. Now ukienda hiyo design unapewa nini kidogo sana barabara, so hata una try kufix lakini haiwezekani. Ukitry ku at least uweke as per the road design, hizo manini za roads manual, una find inafaa hizo ni zingine uziharibu those some aspect there.
And that's an expensive process.
Yes, hata alafu ndio unaona msee ana force hiyo Ingiane barabara.
Hiyo design ingie.
Ndio unaona kuna hizo unaona kuna mani zingine time unaona nini ziko sharp curve, ama unaona kuna nini imeanzia mahali nini junction abrupt tu, unaenda unashtukia, ai, hapa
Hiyo ni mashida.
Kuna turning.
Kuna katana.
Na sasa hapo tukiuliza kama Wakenya, Ni nani ana approve hizi design?
Hiyo ni design aspect, yes.
Kwa sababu si sale unapatiana design, lazima kuna msee anasema, "Wow, fantastic, A plus, you have the job."
Now hizo ma design kuna wale watu wanajita highway design structures engineers, hao ndio wanafanya hiyo kazi. So ukiona kwa nini iko sawa, design is okay, design is okay, but now ku acquire land, yes, hiyo sasa ndio inawa nini constrain. So msee anapewa tenda, anaenda kujenga, anaona, "Ai, hii ni nini kidogo space amepewa." Ukitry ku expand, unaona kuna watu wa land wanakukujia, wanakwambia, "Eh, hapo umeingia kwa msee bana, inafaa ulipe.
Boma ya mtu bana."
Na alafu pia kuna hizo do za hizo issue za land. So kuna hizi mani zingine time inaekwa lakini ni kidogo, so inawa force mnaongea na hawa nini wasee wapo au ma area residents, mnaambia wenyewe hapa kuna do but haitoshi, ni kidogo.
Hatutamaliza kazi.
Yes.
And this is the same case for most infrastructure designs and things zenye zinafanyika. Ukiangalia ma bridges, mtu amejenga barabara lakini bridge ni watu wa fly. So my youth tunafaa kukuwa involved kwa hizi stories za ku make decision. Ndio nauliza kwa energy na kwa roads. My youth wanakaa hapo kutengeneza hizo CIDP pamoja na the professionals. Tuanze na energy kwa sababu tukiongea hapa kuna shortage ya there's a huge amount of the country yenye haina energy, and we're talking about new types of energy, renewable energy, sustainable energy, future. Watu wameenda shule, tumelearn hizi vitu zote, lakini are we coming up with the ideas and sharing kwa hiyo CIDP?
Mostly sahi, I wouldn't say the youth are that involved in making the decisions, the final decisions. Like in energy, kuna now the Energy Act, kuna very many policies concerning energy, but utapata very youth, sitasema youth representation is not there, it's there but very minimal. Unajua in a room maybe of 10 people, upate you are only one person maybe or two as a youth. Unajua even if you want something to implement something, even if it's voted, nyinyi mtatupwa nje, because unajua lazima kule kuwe na ile democracy we say, tunasema in Kenya.
Like for something to be passed on, lazima like maybe a fifth of a particular thing iwe wakuwe in agreement to it. If now we youths want, tunataka kusema maybe something kama solar, tunataka kuwa like solar ikuwe integrated in a way like it's very affordable for all. Hata tukiwa pale kwa ile decision table, tukiwa wawili na hao wengine wote wakatae, unajua haiwezi pita.
Exactly.
So for me, I would say youth bado hatujakuwa represented fully in the decision making.
So what's the solution to that? Your story, getting more numbers, nini, because umesema lazima ikuwe na over 5% representation ama what people are in agreement of a policy like that. How do you rectify that ndo to pass ma policy zetu sasa? Are we supposed to mobilize?
Yeah, because at the same time, ninaona, so I'm seeing two issues here.
Yeah.
One, we have great ideas, right?
Very.
But then there's a shortage of us in the industry. Say, for example, energy.
Yeah.
Na ni kwa sababu, a lot of people are not getting certified. So do you think the counties should play a part in getting some of these engineers certified so they can come up with solutions for the counties, right?
Bursaries. Yeah.
If you have a lot of really brilliant engineers wenye wamefika, they got all the education lakini no certification. So how does the county benefit from this education? So should there be things that maybe, do you think the county should support some of these students,
Especially the brilliant ones.
especially for the certification part?
What's there?
Yeah, the county should, and the county does. What in my field, what we do, your idea might not be in the act, it might not be in the policy, but if it is an implementable idea, and that is where now REREC comes in, like now where I'm working, utapata if you have very many, if you have an idea, probably in solar, they give out tenders.
Oh.
And kwa hizo tenders unapata some of them, they're very specified for the youth.
Yeah.
Hata kama wewe ni mzee, you cannot apply for it. You must be a youth. Even for the people we vote in our various counties, that's why tunasema right now, hata tukienda election period, vote for someone who knows akona ile urge ama the need to help the youth people. Utapata like an MCA akona capability ya tuseme in the energy field, umeona kwenu takataka ni mingi sana, and with us in the energy unaweza make takataka na energy from takataka.
Yeah. Yeah.
So unajitolea, mimi kama youth wa maybe Kikuyu County, nataka niende nikuwa mnipatie tenda ya kutanga takataka, I make biomass na ni nyinyi tu bado you'll benefit from the gas. Saa hii gas imeenda juu sana. If we can come up with an idea or a project enye inasaidia nao sisi kutengeneza gas from takataka, utapata very many people will benefit from it.
Okay, so there's a lot of opportunities for young people to kuwe part of that CIDP.
Yeah.
Unaangalia kenye inasemwa hapo, be part of, umesema lazima tukue on the table. Even for roads, similar thing.
Yes.
I mean, does Kenya have enough roads?
Yes.
Does it have enough?
Yes. No, as in
Have enough highways.
We need more.
roads ziko, lakini haija nini bado jengo, but it's there.
Yeah. Yeah.
Like ukiangalia the one for Kenya, we have like approximately 18,000 kilometer of roads.
Yeah.
And lakini ukiona it's like oh, it's only like let's say sio mingi ndio imejengwa. It's just a portion
Hizo ni major
So there's
of all the road
highways,
need.
has been done.
So
nini, yeah.
Yeah.
there's need for more.
Yeah, so we have a lot of things to be done.
Yeah.
Niko na swali.
Ikikuja sana sana kwa road.
Kuna Wakenya wanafaa kutarajia, because I feel like unajua pia saa zile haujui unafaa kuwa na kitu, you maybe don't see it as a thing. Wakenya you maybe in your neighborhood umeishi sana for so long ukijua, "Ah, hapa kuna kuanga na murram, kuna tarmac ilikuanga 1965." So zile ukitembea hapa Eastlando unajua 1965 ilikuwa very bougie estate, eh?
Ilikuwa place ya middle class.
Kuna place hapo that was the last time tarmac ilionekana hapo.
Yeah, man.
You understand? So wao wanafaa kutarajia kwamba sababu tarmac place inaweza bring the economy up ya hiyo area,
Yes.
Of course.
biashara zita step up,
Yeah. Yeah.
True.
electrification, stima in those places.
Development.
Should they expect such?
Yeah, okay, now ukiona hizo areas like ukiona ni uko na nini mbaya, njia ni mbaya, ipitiki barabara, ongea na your MCA county au manini wako wenye uliwa choose wale ma leaders, you talk to them, unaambia barabara ni mbaya, what nyinyi mnaweza ku intervene aje?
Yeah.
Like for us, like in Kenya venye si wanga tuna advise mtu, mnaweza kuwa as a nini, as a rende tu, mna Mnajiinvolve, mnakuja mnaambia nini, mnaambia hawa wase wanadeal na hiyo road, mnaambia tuko na hii plan, tunataka tu assist, how can you assist? Yes, alafu kuna hizo pia manini like partnership. Hata tu mse tu mbigi hapo anaweza kujitolea tu asema anaweza kutoa nini fulani do kiasi fulani, anakuja anaongea na sekta ya barabara.
So acha nikuulize haraka haraka, kama sana kusikiza sahi, anasema okay, nadai kudande hiyo niko na grende yangu hapa hivi, tunadai kumobilize tukama hapo hivyo Kenha. Wanaweza sema kuna opportunity wapi sasa wanaweza leta vitu kama raw materials, vitu ama how do they approach this?
No, now hawa wanaweza kuja like unajua hawezi kukunini wote wanakuja wote.
Of course not, eh.
Yes, wana nini tuma msee anasema ako na nini fulani, tuseme akiwa na kama na nini fulani ya murram ako nazo, anataka kuuza, anataka kufanya nini, hata cheaper price, unaona? So hivyo tu wanajiinvolve polepole. Alafu hata kuna hizi ma nini za youths pia tender. Yes, wanaweza kunini pia participate.
That's nice.
All right. So thank you, Margaret. Thank you so much for Kolo for making it the time to be here with us.
Kolo.
Remember, leo tulikuwa tunaongea juu ya energy, roads, infrastructure, transport. Hata hatujaguzia transport kwa sababu hiyo pia ni muhimu sana na inahusu mayouth. Lakini tumesema sisi kama youth hatutaachwa nje ya conversation. Kama kuna decisions zinamekiwa in these sectors, sisi lazima we be a part of it. One, tumeona kuna gap hapo ya maengineer kwa different counties wa roads na pia wa in energy. Alafu pia ujitolee. The key word yenye nimesikia from both the guests ni lazima wewe ujitolee useme, "I have this idea that can help the county," especially hiyo ya takataka. I think nitachana na hii kazi niende kufanya ya takataka.
Kuna opportunity hapo, unaweza make it.
Kwa sababu by the way, kama kuna kitu yenye inakuanga the biggest raw material in Kenya ni takataka.
Vote for our Kenya. Vote for the youth policies. Vote for opportunities. Vote for the truth and values. Vote for transformation. Vote for everything good. Vote for your neighbor. For me and for you.
Right ya kuvote so the future iwe bright. Ni kitu ya kuexercise kila day, kila night. Twende tukavote, everything will be alright. This is our nation, this is our life.
Hii ni home yako, you don't need an invitation. Kenya ni ya kwetu and that calls for celebration. This is our nation, this is our nation, this is our nation.
Ujumbe huu umeletwa kwenu kwa juhudi za National Youth Council, sauti ya vijana.